Mimi kwa jina naitwa Mugisha Kamugisha. Ninafanya kazi katika Wizara ya Fedha kama kamishna wa sera. Ni kiongozi wa idara inayoitwa Idara ya Uchambuzi wa Sera katika ile Wizara ya Fedha. Ni moja kati ya idara nyingi zilizo katika wizara hiyo ya fedha. Kazi ambazo idara inafanya, moja ya kazi zake muhimu ni kuangalia, kupitia na kushauri kuhusiana na sera za mapato na matumizi ya serikali kwa ujumla. Kwa ufupi unaweza kusema ni sera za bajeti, kwa sababu bajeti ya serikali ina mapato upande mmoja na ina matumizi. Katika sera za mapato kuna mapato ya aina nyingi ya kuweza kugharamia shughuli za serikali. Moja ni mapato ya ndani, tunatoza kodi, tunatoza ada na ushuru mbalimbali kwa matumizi ya huduma mbalimbali ambazo watu wanapata kutoka kwa serikali. Pia tuna vitu kama fine, adhabu, yote hayo yanakuwa ni vitu vinavyochangia katika mapato ya serikali. Ukizungumza sera za mapato ni namna ambavyo serikali itapata hayo mapato yake, itakavyopanga ni kiasi gani cha mapato ikusanye, ipate kutoka kwenye vyanzo vipi, nini athari za kuchukua mapato hayo katika vyanzo hivyo. Kwa mfano ukisema unatoza kodi ya mapato, utoze kodi ya mapato kwenye vyanzo vipi, mapato yapi yatozwe kodi na mapato yapi yasitozwe kodi. Nini athari za kutoza mapato, kutoza kodi katika mapato hayo unayotaka kulenga kutoza kodi, utoze kodi kiasi gani? Hizo zote ni sera za mapato, kwa sababu kuna wakati serikali inatoza kodi kwa sababu inataka kupata mapato, kuna wakati inatoza kodi kwa sababu inataka kupunguza matumizi ya huduma fulani fulani. Kwa mfano, uvutaji wa sigara utautoza kodi kubwa kuliko unywaji wa maji. Kwa hiyo sigara itakuwa na kodi kubwa kuliko maji. Kwa upande wa matumizi, matumizi yako ya aina nyingi pia. Kwa mfano, kuna malipo ya mishahara kwa watumishi wa serikali, ni sehemu moja. Kuna malipo ya madeni. Serikali inakopa, inafika wakati lazima ilipe madeni hayo. Ni sehemu ya matumizi ya serikali. Serikali ina matumizi ya kawaida mengine, unaendesha magari, unanunua mafuta, unafanya matengenezo, unatumia simu, unanunua makaratasi ndani ya maofisi. Ni kiasi gani cha fedha itengwe kwa ajili ya vitu vya aina hiyo? Ni kiasi gani itumike kwa ajili ya shughuli za maendeleo, ujenzi wa barabara. Na kama najenga barabara, ni kiasi gani nitenge kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ni kiasi gani kitengwe kwa ajili ya kutunza barabara ambazo tayari zipo. Na hii inakuwa sio kitu cha kufikiria kwa mwaka mmoja tu, lazima ufikirie katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu. Hivi gharama hizi zinazoingia leo zitakuwa na maana gani katika muda wa kati na muda mrefu? Ukijenga barabara nyingi leo, ujue utahitaji kuwa na hela ya kuzitunza barabara. Ukijenga madarasa mengi leo, ukaingiza watoto shuleni, ujue kwamba maana yake lazima uwe na hela baadaye ya kuweza kulipa mishahara ya hao walimu utakaowaleta na kupata vitabu na madaftari na chaki na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ndio maana sera za mapato na matumizi kwa kawaida zinakwenda pamoja, kwa sababu uwezo wako wa kupata mapato ndio utakao determine, ndio utakaoamua matumizi yako yakae vipi. Kwa sera za mapato vigezo vyake ni hivyo. Uchumi una uwezo kiasi gani kuzalisha mapato ya ndani. Kwa mfano, kama ninavyosema, mapato ya ndani ambayo hasa hasa inakuwa ni kodi, kuna athari zake na pia uwezo wake. Kuna kipindi fulani hapa Tanzania tulikuwa tunatoza kodi kwa mapato yanayofikia kiwango fulani, kwa kila shilingi moja ambayo mtu anapata tunachukua senti 95. Serikali inachukua senti 95 kwa kila shilingi 100. Sasa mtu ni dhahiri kama nachagua kati ya kufanya kazi ili nipate shilingi moja zaidi au nilale usingizi, nitakachokuwa nafanya hapa ni tathmini kati ya kulala usingizi nikapumzika na kupata senti 5 zaidi, kwa sababu najua nikipata shilingi moja serikali itachukua senti 95, mimi nibaki na senti 5. Hivyo ndio vigezo ambavyo serikali inaangalia kwamba ninapotaka kutoza kodi nini itakuwa athari kwenye uwekezaji, kwenye watu kuzalisha mali. Vigezo vingine, amini vyanzo vingine vya mapato ni kukopa. Sio mapato as such, huwezi kuyaita mapato, lakini serikali inaweza ikaamua kwamba ngoja nichukue mkopo ili niweze kugharamia mambo fulani fulani. Tunaomba misaada. Misaada lazima kuangalia ni misaada yenye masharti ya namna gani, ni masharti ambayo inaweza nikayamudu au ni misaada isiyo na masharti. Hayo yote hayo ni mambo ambayo lazima uiangalie. Kimsingi ni kwamba lazima uangalie uchumi wako Una uwezo kiasi gani wa kuzalisha mapato, kuvutia uwekezaji, na kwa hiyo hiyo itakuwa saidia katika kuamua utumie katika maeneo yepi, ili usijikute kwamba umejifunga hapo mbele, ulinde uhuru wa nchi na uweze kuleta maendeleo. Hasa hasa naweza nikasema hivyo ndio vigezo vya msingi kwa ujumla wake. Jambo jingine ambalo ni muhimu kulizingatia, kulifikiria katika upangaji wa sera za uchumi ni hilo la ujazo wa fedha katika uchumi. Kuzungumza sera za ujazo wa fedha lazima uzungumze kwanza ujazo wa fedha maana yake ni nini. Naweza kusema ujazo wa fedha ni kiasi cha fedha inayotumika katika uchumi. Sasa fedha, kuna maana nyingi za fedha. Fedha unaweza ukaanza na sarafu na noti. Siku kama leo hivi tuseme kuna noti na sarafu kiasi gani zenye thamani gani katika uchumi zinazunguka, ziko mikononi mwa watu au katika mabenki, zimeshatoka benki kuu, zinazunguka aidha katika mabenki au katika mikono ya watu. Hiyo ni tafsiri moja ya ujazo wa fedha. Hicho kiwango hicho, ukipiga hesabu ukakuta una trilioni 4 au una hicho kiasi utakachokuwa nacho, ni tafsiri moja ya ujazo wa fedha. Nyingine unasema hizo noti na sarafu zinazozunguka, alafu ukaongezea na account zilizo benki ambazo mtu anaweza akatumia wakati wote anapohitaji. Naweza nikawa sina noti mfukoni, lakini nina checkbook. Nikiandika check nikakupa, ni sawasawa na aliyekupa fedha taslimu, unanipatia huduma. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tafsiri yenye kujumuisha akaunti za aina hiyo maana yake ni kwamba ni kiasi kikubwa zaidi cha ujazo wa fedha kuliko ile tafsiri ya mwanzoni. Inakwenda unajumuisha pia na kama kuna akaunti za fedha za kigeni na zenyewe ukizijumuisha hapo unapata tafsiri tofauti. Kwa ufupi ni kwamba ujazo wa fedha ni kipimo cha wingi wa fedha ambayo watu wanaweza kuitumia kwa ajili ya kujipatia mahitaji yao, kwa ajili ya kujipatia mahitaji yao. Sasa katika kuendesha uchumi kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kiasi cha fedha inayozunguka na uzalishaji wa mali na huduma katika uchumi huo. Tunajua habari ya mfumuko wa bei. Kunapokuwa na fedha nyingi inazunguka kuliko uwezo wa uchumi kuzalisha huduma na bidhaa, bei za bidhaa na huduma hizo zinapanda, kwa sababu watu wana hela nyingi mfukoni kuliko kiasi wanachoweza kupata, kama ni mikate, kama ni maembe, kama ni magari, kama huduma yoyote ile, vitu vinakuwa ni vichache na fedha inakuwa ni nyingi. Kwa hiyo bei zake zinapanda. Ili kutafuta uwiano, lazima serikali ihakikishe, mamlaka katika uchumi ihakikishe kwamba kuna uwiano mzuri kati ya ujazi wa fedha na uzalishaji wa huduma na bidhaa katika uchumi. Sasa kwetu sisi hapa, na kama ilivyo kwa nchi nyingi sana, kazi hiyo hasa hasa inafanywa na Benki Kuu. Benki Kuu inakuwa ndo mtu wa kusimamia ujazi wa fedha katika uchumi na kuhakikisha kwamba kuna uwiano mzuri kati ya bidhaa na mali zinazozalishwa katika uchumi, bidhaa na huduma zinazozalishwa katika uchumi na kiasi cha fedha ambazo watu wanazo wanaweza kuzitumia katika kununua bidhaa na huduma hizo. Maeneo ya msingi ambayo idara yangu inashughulika nayo, moja kubwa ni hili la sera za bajeti, naweza kusema sera za mapato na matumizi. Tutaongezaje mapato ya ndani? Kama tukupata mapato ya ndani, tutumie njia gani nyingine za kuweza kugharamia bajeti ya serikali? Mikopo ya namna gani? Na kwa namna fulani kiwango cha misaada tunaweza kuipata kwa upande mmoja, na upande wa pili matumizi yake, ni maeneo yepi yatiliwe mkazo katika bajeti ya serikali, kiasi gani kitengwe kwa ajili ya bajeti ya maendeleo, kiasi gani kitengwe kwa ajili ya bajeti ya kawaida, alafu hela hizo zinagawiwa katika mawizara. Hilo ni eneo moja, budget, sera za bajeti tunaita kwa Kiingereza fiscal policies. Eneo la tatu ambalo idara yangu inashughulikia ni eneo la udhibiti wa madeni. Sote tunafahamu kwamba kuna kipindi Tanzania ilikuwa na mzigo mkubwa sana. Serikali ilijikuta ina mzigo mkubwa mno wa madeni hata ikawa inashindwa kuulipa. Sasa pamoja na kwamba Maendeleo yanakutaka uwe na madeni. Watu wote duniani wanakuwa na madeni. Mtu mwenye serikali yenye madeni makubwa zaidi duniani leo ni serikali ya Marekani ambayo ndio tajiri kuliko serikali zote, lakini ndio mtu mwenye mzigo mkubwa zaidi duniani. Kwa hiyo kuwa na madeni sio kitu kibaya, lakini unao uwezo wa kuyalipa madeni yako. Sasa hivi tunaweza tukasema deni la Tanzania linahimilika. Serikali na nchi kwa ujumla bado tunalo deni, na mkopaji mkubwa hasa kwa deni la nje, mkopaji mkubwa ni serikali kuliko sekta binafsi, lakini tunao uwezo wa kuhudumia deni hilo. Na jinsi ambavyo tunaendelea kufanya vizuri katika uchumi, kusimamia uchumi wetu, tunaona wadai wetu wa nje wengi zaidi wanaendelea kutufutia madeni yetu. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa matatu ambayo idara yangu inashughulika: sera za budget, uchumi jumla na udhibiti wa deni. Ukizungumza kwamba deni linahimilika, lazima kuwe na uelewa wa pamoja wa nini maana ya deni linahimilika. Kuna viashiria ambavyo vinawekwa na jumuiya ya kimataifa, naweza nikasema watu, ili tuweze kulinganisha uwezo wa kila nchi. Kigezo kimoja muhimu sana ni uhusiano kati ya mahitaji kwa ajili ya kuhudumia deni na mapato ya ndani. Kwa sababu deni linashindikana kuhimilika kama huna mapato ya kutosha kuweza kugharamia mambo ya msingi ya serikali, ya uendeshaji wa serikali, uendeshaji wa nchi na kulipa deni. Au niseme huna uwezo wa kutosha kulipa deni halafu bado ukabakia na uwezo wa kuweza kufanya mambo mengine ya kuendesha serikali. Kwa hiyo uhusiano uliopo kati ya mahitaji kwa ajili ya kulipa deni katika mwaka wowote ule na mapato yako ya ndani. Kigezo kingine ni kama nchi inapata fedha za kigeni za kutosha kuweza kugharamia madeni yake ya nje, kulipia madeni yake ya nje. Unapokuwa umekopa kutoka nje, unahitaji uwe na fedha za kigeni ili uweze kuwalipa wale wanaokudai. Sasa kama nchi haina mauzo nje ya nchi, haiuzi nje, haipati fedha za kigeni, itajikuta kwamba haipati hela ya kulipia. Na hiki ni kitu ambacho kwa Tanzania kimewahi kutokea huko nyuma. Huko nyuma tuliwahi kuwa na kipindi ambapo nchi imekopa, sekta binafsi na serikali tumekopa, tukatekeleza miradi tulikuwa tunatekeleza, lakini miradi hiyo ikawa haizalishi fedha za kigeni za kutosha. Inapofika mtu anataka kulipa, anazo shilingi, lakini akiwapa NBC wapeleke hizo fedha nje, NBC wanajikuta hawana fedha za kigeni. Kwa hiyo hiyo hela shilingi uliolipa inabakia pale imelala, na yule wa nje anaendelea kukudai na riba inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuhimilika kwa deni kwamba naliweza hili, naweza nikaenda nalo, ni kama hivi deni lako la nje lina uhusiano wa namna gani na mapato yako kutokana na mauzo nje ya nchi. Kingine ni ukubwa wa deni na pato la taifa. Tunajua wote kama mtu unakopa, hata kama mtu binafsi kama unakopa, unakuwa na deni ambalo ni mshahara wa miezi 6, tunajua sasa huu mzigo unaanza kuwa mkubwa. Na mwingine kama ana deni ambalo ni mshahara wake wa wiki 2, tunajua kwake itakuwa ni rahisi kuweza kulipa deni hilo. Akifanya miezi 6 hivi anaweza kalipa deni akalimaliza. Lakini kwako wewe ambaye deni ulilonalo ni mshahara wa miezi 6 au mwaka mmoja au miwili, tunajua hilo ni deni ambalo ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya deni la ujumla la nchi na pato la taifa kwa mwaka. Vigezo vinawekwa namna hiyo. Kazi ya kuleta maendeleo kwa nchi yetu ni kazi ambayo inatugusa sote. Kila mwananchi pale alipo katika eneo lake anao mchango mkubwa tu wa kutoa. Mambo ambayo serikali inafanya ni mambo ambayo yanamgusa. Ni busara kutaka kuyaelewa, kuyafahamu na akatoa mchango wake binafsi ili yawe ni mambo ambayo yanaleta tija na yanakuwa na faida kwake. Tatu, mambo yote ambayo serikali itafanya, opportunities zote ambazo serikali itatengeneza, fursa zote ambazo serikali inaweza ikatengeneza katika kuwaletea wananchi maendeleo, fursa hizo zitakuwa hazina maana kama wananchi hawatajitokeza na kuzitumia. Na swala la mwananchi kujitokeza ni la kwake yeye mwenyewe. Serikali hata ikaweka sera nzuri namna gani, serikali ikatenga hela nyingi tu, Kwa ajili ya sekta ya elimu kwa mfano, kama wazazi hatukupeleka watoto shule, ni dhahiri kwamba watoto wetu hawatakuwa wameelimika, na hiyo fedha itafanya nusu ya ilicholenga. Hata tukatenga hela nyingi kiasi gani kwa ajili ya ujenzi wa barabara vijijini, kama wananchi vijijini hawakujikakamua, hawakujitokeza na kuanza kuzalisha mali ili waweze kutumia hizo barabara kusafirisha bidhaa zao kwenda kwenye masoko, ni dhahiri kwamba kwa mkakati huo wa serikali wa kusema nijenge barabara vijijini utakuwa hauna maana, kwa sababu umaskini utabakia pale pale. Serikali inafanya inayoyafanya katika sera tunazotunga, katika sera zinazotekelezwa, inafanya hayo ikitegemea kwamba baada ya fursa kuwa zimetengenezwa na zinaonekana na zinaelezwa kwa wananchi, wananchi wenyewe watajitokeza sasa na kutumia fursa hizo ili kuondoa umaskini. Kuondoa umaskini ni kitu ambacho lazima kila mtu mwenyewe kwa nafsi yake aamue kupigana vita hiyo. Yote ambayo serikali itafanya itakuwa hayana faida, hayatamsaidia mtu mmoja mmoja. Utaona tu wenzio wanaendelea, wanakwenda kwa sababu wameona fursa wakazitumia, na wanabaki nyuma. Na tutakwenda miaka 5, 6, 7, tutasikia mjadala wa wengine wanatajirika, wengine tunabaki maskini. Lakini ukweli ni kwamba fursa zimetolewa sawa kwa wote. Watakaowahi kutumia fursa hizo ni dhahiri watatuacha, na sisi ambao tutakuwa tumekuwa wazito kidogo kutumia fursa hizo tutajikuta tumebaki nyuma. Sasa tusilaumu serikali, tufikirie sisi tumefanya nini katika kutumia fursa hizo. Mimi nafikiri wananchi wa Tanzania wakilielewa hilo, wakalishika hilo, kuna fursa nyingi tu. Uwezekano wa kufikia maisha bora kwa kila Mtanzania ni jambo linalowezekana tena katika kipindi cha uhai wetu tuliopo leo. Asante sana.